Siku za hivi karibuni kumekuwa na minong'ono ama kumekuwa na mazungumzo mengi bwana yanayohusu timu ya Yanga, Young Sports Club, ambao wao wanakwenda kuiwakilisha nchi kwenye michuano ya kimataifa kwa maana klabu bingwa barani Afrika. Sasa nikwambie tu kwamba baada ya watu kuwa wamezungumza sana kuhusiana na nafasi ya mfungaji ama kwenye kikosi cha timu ya wananchi, hapa namaanisha striker, watu wakiwa wanazungumza sasa Mayele anaondoka, je, nani anakuja kukava nafasi yake? Lakini pia tunatambua kwamba yupo Kennedy Musonda. Maneno ni kwamba watu wamekuwa wakishauri sana bwana Yanga kufanya usajili kwenye nafasi ya mshambuliaji, kwani kwa kufanya hivyo watakuwa wanakwenda kuziba lile gepu ambalo huenda sasa kila ambacho kimekuwa kikitokea kama kitakwenda kuwekwa sawa baada ya taarifa zinazoeleza kwamba Fiston Mayele yeye ataweza kuondoka. Sasa nikwambie wadau mbalimbali wameishauri timu ya Yanga kufanya usajili wa striker mpya, na nikwambie tu kwamba tayari kumekuwa na maneno ambayo yanahusisha kuna washambuliaji wengi ambao huenda wakajiunga ndani ya timu hiyo, na kwa ukweli ni kwamba bado kuna nafasi ya mshambuliaji mmoja ama mchezaji mmoja wa kigeni ambaye kama Yanga wao watahitaji kuweka pale nafasi hiyo, basi anaweza kutua nchini na kuitumikia timu ya wananchi. Na Ally Kamwe mwenyewe alikuwa amesikika akizungumza ya kwamba kwenye moja ya mahojiano aliyofanya kwamba huenda hivi karibuni wakashusha striker mwingine ambaye anakuja kuongeza nguvu kwenye timu ya wananchi akisaidiana pamoja na kina Kennedy Musonda. Lakini hivi sasa nikwambie tu kwamba mchakato uko na unaendelea katika Yanga kumpata yule mshambuliaji mpya ambaye atakwenda kuongoza ile safu ya ushambuliaji na kupachika mabao kama ama zaidi ya Mayele aliyokuwa anayafanya. Na tayari taarifa zimekuwa zikienea bwana, kuna wachezaji baadhi ambao wanahusishwa kutua ndani ya timu ya wananchi, na mshambuliaji huyo ni wa kimataifa kabisa ambaye yeye atatua siku si nyingi kwa ajili ya kwenda kuziba lile gepu ama kuchukua nafasi ya Mayele.